Sawa, kwa hivyo tuna pishi hili sasa litakuwa tofauti kidogo na la nyama. Hili tukishaweka mafuta tutaanza na vitunguu kwa sababu hatuwezi kuweka njegere ili ziwe za brown. Hakuna huo utaratibu. Kwa hivyo tutatangulia vitunguu na viazi baada ya mafuta, alafu vikishaiva hivyo tutafuata nyanya kwa sababu njegere tayari tulishazichemsha na zilishaiva kabla. Kwa hivyo hatuwezi kuzitanguliza kwa sababu la sivyo ndo maana unaenda sehemu nyingine wanakuwa wamepika njegere zinakuwa kama zina urojo hivi, hazieleweki ni njegere ama vipi. Kwa hivyo leo hapa mtashuhudia njegere zikiwa na hali ile inapaswa kuwa njegere na ikiwa imeiva safi kabisa tayari kwa ajili ya kuliwa. Leo tutakula na wali na sio ugali. Kwa hiyo hilo ndo zoezi linalofuata hapa. Namalizia kukata viazi na unaona nimeweka kabisa viazi pamoja na vitunguu kwa sababu vyote nitataka vive pamoja, na kama mnavyojua vitunguu vitaiva kabla ya viazi. Kwa hivyo vitakavyoiva kabla ya viazi vitaanza kuwa vya brown, wakati viazi vikijikaanga tayari kwa ajili ya ladha nzuri kabisa ambayo leo tutashuhudia hapa. Haya, kwa hivyo nataka kuandaa kabisa mafuta yale pale, mafuta yangu haya. Haya, sufuria letu si mnaona lina maji maji kidogo, kwa hiyo unawasha kwanza jiko kabla hujaweka moto. Unasubiri mafuta yakauke kidogo kwenye sufuria letu. Tayari naweka kiasi kidogo mafuta. Kama nilivyosema, tunaweka vitunguu pamoja na viazi kwa sababu viazi vitachukua muda kidogo kuiva, kwa hiyo wakati viazi vinaiva vitunguu vyetu vitakuwa vinapata ukijani. Vitunguu vyetu vinapata ubrown. Jamani, msahau hadi neno. Kama mnavyoona hapa. Na unajua uzuri wa gesi ni haraka sana. Sasa hivi tunamaliza kuunga njegere hapa kama sehemu ya mboga, kisha tutapika ndizi. Ndizi tayari tumeshamenya na ziko hapo. Basi zoezi linaendelea, yani vyakula vyote ambavyo huwa vinauzwa kwenye huu mgahawa mdogo wa Mama Mrangi leo vitakuwepo hapa. Kwa hiyo watu mmesikia huko nje wameshakuja na maparachichi, kwa hiyo wengine huenda wanataka kula ndizi. Tutawapikia na ndizi humu ndani. Tayari kabisa.
Pengine mheshimiwa, tuambie unapofika hapa kutumia gesi, unazungumziaje kwa wale ambao wanatumia mkaa? Hapa tunahamasisha matumizi ya nishati mbadala.
Mimi unajua sasa hivi hapa ili huu mgahawa kwanza tuliokuja walikuwa hawana kabisa matumizi ya gesi. Kwa hiyo tumekuta majiko kama 6 hivi ya mkaa, na hapa kama mnavyoona tunapika chakula cha aina mbalimbali kwenye haya majiko ambayo tumekuja nayo leo. Tumekuja na jiko lenye stove mbili na lingine liko pale linaendelea kupika. Na hapa tuko na mtungi ambao tuko na mitungi miwili hapa ndani kwa ajili ya kupika leo. Mtungi wa kilo 15 huko pale. Kwa hivyo tunavyoendelea kupika ndio tutakuwa yani inajieleza yenyewe kwamba gesi unapika haraka kuliko mkaa, kwa sababu muda tulioanza kupika hapa, yeye Mama Mrangi angekuwa ameanza tangu asubuhi, lakini chakula kitakuwa tayari kwa ule muda ambao tumeupanga. Na kama unavyoona nimesema hapa nataka kuunga njegere, ndani ya dakika chache tu zitakuwa tayari. Kwa hiyo chakula kinaiva haraka zaidi. Kama unavyoona tumetoka kununua samaki sasa hivi, na sasa hivi samaki wanakaangwa hapo na tunamalizia. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, ukiacha kwamba tunajifunza kwamba ukitumia gesi mazingira yanakuwa bora zaidi, ama unakuwa umesaidia kutunza mazingira, lakini pia unaokoa muda ama unaukomboa wakati ule ambao ulikuwa unatumia kwenye mkaa. Maana hapa mkaa Baada ya kuunga ule mchuzi ambao tumemaliza, ingebidi niongeze mkaa, sio? Na kwa hivyo nitoe tena, nianze mkaa, niutoe nje, ukolee, afu ndio niingize ndani. Sasa unaona nikishamaliza tu ule mchuzi kuunga, sasa hivi naunga tena kingine, wala sina haja ya kufanya kitu chochote isipokuwa kuzima jiko pale ambapo nakuwa silitumii, na gesi nakuwa naitunza kwa sura hiyo. Na pia kwa maana ya ladha, tunasubiri wananchi watakaopata nafasi hapa leo ya kula ndo wataeleza kama kwa Mama Mlangi chakula cha leo kina ladha nzuri zaidi ama huko nyuma. Kwa nini nafikiri cha leo kitakuwa na ladha zaidi? Kwa sababu kwanza kinapikwa na tabasamu. Leo hakuna mtu ananawanawa mikono kwa sababu ya kushika mkaa na mambo kama haya. Lakini na wapishi tunaona tuko safi tu hapa, wala hatuna wasiwasi. Kwa hiyo mambo mazuri yanaenda. Unaangalia kama kimeiva, bado tunapika. Ehe.
Pengine sasa neno lako mheshimiwa kwa Watanzania hususan katika kuhamasisha jamii matumizi ya nishati mbadala.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuweka mazingira ambayo kwa kweli sisi tunatakiwa kufanya vizuri kwenye hilo eneo. Kwa nini? Ametangazwa kuwa kinara, sio kwamba ametangazwa tu, ni kwa sababu ya juhudi mbalimbali anazozifanya kwa maana ya uwekezaji ndani ya serikali, lakini pia kwetu sisi wananchi. Kama hivi tumeungana na wadau wetu hawa Oryx, ni kwa sababu Oryx wamejipambanua kama sehemu ya wadau wa Tanzania ambao wanatamani kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sasa hapa naweka nyanya kwa sababu kama nilivyokuwa nimesema vitunguu vyetu vimeshakuwa vya brown tayari, na naweza kuona viazi vyetu pia vinakaribia kuiva. Kwa hiyo naweka nyanya tayari kwa kusubiri ziive nyanya. Zikishaiva nyanya naweka hapo njegere, tutakuwa tumemaliza, tunaanza kupika kitu kingine. Kwa hiyo naweza kuona gesi tunaenda haraka. Sasa nilikuwa nazungumzia namna ambavyo Mheshimiwa Rais ni kinara wa nishati safi ya kupikia, na ametuonyesha mfano juzi, ama tuseme juzi kati, tuliona hapa namna ambavyo yeye mwenyewe aliingia jikoni ili kutuonyesha Watanzania kwamba kwa kweli yeye ni mfano wa kuigwa, kwa maana kwamba anaweza kuingia jikoni akapika. Alitupikia mchemsho, alitupikia mchemsho ule akasemaje, alikuwa hajaweka ndimu, akakumbuka kuweka ndimu, akatupikia na ugali, basi mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo maana yake ni nini? Watanzania tunajifunza kutoka kwake, kwa sababu yeye kutangazwa kinara wa nishati safi sio hapa nchini, lakini sio tu hapa nchini, lakini Afrika nzima na dunia nzima. Sasa sisi tunamuungaje mkono kwa kufanya kama haya? Kwa nini tunatamani kina mama ntilie kama Mama Mrangi hapa ajue kwamba anaweza kupikia gesi na mambo yakaenda sawa. Na yeye leo tukimaliza hili zoezi, hili jiko na huu mtungi hatutaondoka nao, tutamwachia. Sasa yeye atakapokuwa anapika chai kesho ataona inapikwa haraka namna gani, chakula cha mchana kesho kinapikwa haraka namna gani. Hivyo na yeye ataweza sasa kukomboa tu, sio tu wakati, lakini pia matumizi ya fedha, kwa sababu mkaa sio kwamba ni bei rahisi kuliko gesi, hapana. Kwa nini? Kwa sababu gesi ukimaliza unazima hapo hapo na huna haja ya kumwagia maji, kwa sababu mkaa pia sisi sote tulishawahi kupikia mkaa. Ukipikia mkaa changamoto yake ni kwamba lazima uzime, na ili uzime uzime kwa maji ama uzime kwa mchanga ama uzime kwa kitu fulani. Ukiwasha tena unakuwa hauna nguvu kama ile ya mwanzo, lakini jiko la gesi lina nguvu ile ile, ni wewe unapunguza na kuongeza. Yeah.
Wito wako sasa pengine kwa Watanzania.
Watanzania ni waombe kwa kweli tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye hili zoezi la kutumia nishati safi ya kupikia, kwa maana ya kununua majiko ya gesi. Lakini sasa wanapopata fursa kama hizi ambazo tumekuja hapa, basi wanajifunza kwamba kutumia gesi kimsingi ni bei rahisi zaidi kuliko mkaa kwa sababu ya hayo mazingira yake, lakini pia uharaka wa kupata ile huduma. Ukisema unapika chai kikombe kimoja, sio lazima uwashe mkaa jiko zima, maana huwezi kuwasha mkaa mmoja ukasema utapika kikombe kimoja cha chai, itabidi uwashe jiko zima ili uwashe ili uweze tu kunywa chai. Lakini jiko hili unaweka kile kile kikombe unachotaka, kiasi unachotaka, na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kuungana kwenye zoezi hili ili nchi yetu ikae salama kwa maana ya upande wa mazingira, lakini pia tunakuwa na sisi tumetoa mchango kwa dunia nzima kuhakikisha tuko sehemu salama zaidi.